Iliyokuwepo kwa wananchi na viongozi wetu wakuu ni kubwa sana. Niwaombe sana wajumbe wetu wa bodi, msimamie mamlaka zenu za maji. Bili ambazo zinazotolewa kwa wananchi lazima zilizoidhinishwa na EWURA. Haipendezi hata kidogo tuwe na bili ambazo zinazotoka mfukoni ilhali zipo taasisi ambazo zimewekwa kwa ajili ya kudhibiti bei hizo. Kila mamlaka imepewa bili halisia ya kuhakikisha wananchi hawa wanatakiwa walipe kiasi gani. Mathalan, ukienda Karatu pale tuna mamlaka zetu mbili, watu wanalipia bili hadi 3,000, haiwezekani. Bodi pale tumeiunda, lakini unakuta bili ambayo inaotolewa sio ile ambayo inaidhinishwa, haiwezekani. Bodi ile tumeivunja na hatutosita kuvunja bodi ambazo tunaona kabisa bili ambayo imetolewa na watendaji wetu sio ile ambayo imeidhinishwa na EWURA. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, malalamiko ambayo hayana ulazima tuachane nayo ndugu zangu. Ni haki ya mwananchi kupatiwa maji. Tunatambua mwananchi ana wajibu wa kulipia bili za maji, lakini wajumbe wangu wa bodi na wenyeviti wa bodi, twendeni tukasimamie bili ambazo zinazotozwa kwa wananchi wetu zisiwe bambikizi, kwa sababu ni maelekezo ambayo ameshatupa Mheshimiwa Rais wetu na lazima twende tukayasimamie. Kila siku wizara yetu iwe wizara ya lawama, kila siku iwe wizara ya kero, kila siku ni wizara ambayo hapa imeibiwa milioni kadhaa, hapa zimeibiwa. Kuna siku niliwahi kusema, kwani hivi wizara yetu si tumeajiri vibaka? Lakini sasa tunaenda kwenye mageuzi ya kuhakikisha kwamba tunaelekea katika prepaid meter. Tumeona wenzetu wa TANESCO wanafanya vizuri, ni muda mwafaka wa kutumia teknolojia kuhakikisha kwamba mwananchi analipa kabla ya matumizi. Mwananchi kama amenunua maji yake 10,000 yamekwisha, kwani kuna ugomvi? Hakuna. Kwa hiyo tutumie teknolojia za kisasa kwa ajili ya kuondokana na changamoto ambazo zinazowakumba wananchi wetu. Lakini eneo lingine ni juu ya swala zima la uunganishaji wa maji. Wakati mwingine yani mwananchi kuunganishiwa maji inakuwa kama msaragambo. Hapana, sababu zisizokuwa za msingi lukuki, Mara huyu, mara kimetokea hili, yale mambo yanaleta dalili za rushwa. Serikali imetumia fedha nyingi kuwekeza miradi ya maji ili wananchi waweze kupata maji safi na salama na karibu na makazi yao. Niwaombe sana, swala la kumuunganishia mwananchi maji lisitumie muda mrefu, Na hata ule mkataba wa utoaji huduma baina ya mwananchi pamoja na mamlaka umeweka wazi tu. Mathalani Arusha, mkataba wenu unazungumzaje kuhusu swala zima la kumuunganishia mwananchi maji? Inatakiwa achukue siku ngapi? Siku 7. Lakini kuna wengine wanaweza wakakaa miezi mitatu, mtu anaomba maunganisho haunganishiwi, haiwezekani. Kwa hiyo katibu mkuu, ni kuombe moja ya ziara zetu ambazo tunazozifanya, kipimo cha kwanza cha watendaji pamoja na mambo mengine, lakini tunaangalia ni wangapi wameunganisha wateja wangapi, wapi wameomba na namna gani wameweza kuunganishiwa kwa wakati, ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama. Ni matarajio yangu kuwa mlikuwa wasikivu na mlizingatia mafunzo haya na mmepata dira sahihi ya utekelezaji wa majukumu yenu ya kuzisimamia mamlaka za maji safi na usafi wa mazingira. Ni imani yangu kwamba mtakwenda kuweka mikakati ya namna ya kutoa huduma bora na endelevu na hata kushirikisha sekta binafsi na wadau wengine.
Tunafurahi na tunatembea kifua mbele kwamba walau sasa malalamiko yaliyokuwepo ya Wizara ya Maji au sekta ya maji yamepungua kwa kiasi kikubwa, hayajaisha. Bado changamoto za maji zipo, lakini matumaini ni makubwa ya kuwapatia wananchi wetu huduma bora ya maji safi, salama na ya kutosheleza. Kwa hivyo tuendelee kushikamana, tuendelee kuungana na tuendelee kufanya kazi kama timu moja ili tuweze kuyafikia malengo ambayo yamewekwa katika ilani ya chama chetu cha Mapinduzi ya kufika 2025 huduma za maji mijini lazima ziwe zimefika asilimia 65 au zaidi, na huduma za maji vijijini ziwe asilimia 85 au zaidi.
Tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita, kwa Kwa kufanya uwekezaji mkubwa katika miradi ya maji, tunaahidi kuwa tutaisimamia vyema na kwa uadilifu na uaminifu ili miradi hiyo ifanikiwe na malengo yaliyokusudiwa yafikiwe. Mwenge ulimulika miradi mbalimbali hapa ambayo iko chini ya mamlaka yetu, ambapo miradi mitano ilipitiwa, mitatu ilizinduliwa, mmoja ulitembelewa na mmoja uliwekewa jiwe la msingi.
Mafunzo haya hutolewa na Wizara ya Maji na yanazingatia masuala yote yanayohusu uendeshaji na usimamizi wa mamlaka za maji safi na usafi wa mazingira kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizopo. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mafunzo haya mada 12 muhimu katika mafunzo haya zilipangwa na kuwasilishwa. Mada mpaka sasa mada sita ziliwasilishwa jana ambazo ni chimbuko na muundo wa utendaji wa mamlaka za maji safi nchini. Mada ya pili ilikuwa ni majukumu ya bodi. Mada ya tatu ilikuwa ni financial water size management. Mada ya nne ilikuwa leadership and management. Mada ya tano corporate governance and leadership, na mada ya sita ilitolewa na EWURA, ilikuwa ni majukumu ya EWURA katika sekta ya maji.